Gwajima apewa onyo kali kweli kweli, na hii imetokana na msimamo wake. Naibu Waziri wa Afya na mbunge wa Siha Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel amemtaka mbunge wa Kawe na askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima kujitafakari juu ya madhara yatakayowakuta wananchi kutokana na upotoshaji anaoendelea kuufanya, na kuongeza kuwa hawezi kupingana na serikali na hana uthibitisho wa kisayansi. Gwajima amevuka mipaka, anapotosha taifa, hawezi kupingana na serikali na hana uthibitisho wa kisayansi. Anasema mtu akichanjwa kuna vitu anaingiziwa mwilini ili mtu afe baada ya miaka 2 ama 10. Tutamuita athibitishe hili, akishindwa tutamshughulikia. Hayo ni maneno ya Dr. Godwin Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya. Nimekuja kumuonya nikiwa kama mwanasayansi ili ajue kwamba ametukanyaga sehemu. Gwajima anajua ukweli lakini ameamua kucheza ligi. Tunamuonya, tunataka awe na uthibitisho wa kisayansi kwa kile anachokisema kuhusu chanjo ya korona. Tumetumia nguvu nyingi sana kumwelimisha Askofu Gwajima. Tunataka tuthibitishiane kwamba sisi na yeye nani anataka kuiangamiza nchi. Tujue nani anataka kulinda nchi, amesema Mollel. Na hii inakuja ni baada ya misimamo ya Gwajima ambapo yeye anaeleza kwamba chanjo ya korona tunayopewa haijafanyiwa utafiti wa kutosha kuhusiana na madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu na madhara watakayozaliwa na wale waliochanjwa. Baadhi ya viongozi wanaotuambia wamechanjwa wamefeki ili kuwahadaa wananchi wasio na elimu. Hayo ni maneno ya Josephat Gwajima. Gwajima aliendelea kwa kusema, siogopi chochote, simwogopi yoyote. Panapofika mahala kuikinga Tanzania na madhara, hatuchanjwi kamwe. Mheshimiwa Josephat Gwajima aliyazungumza hayo siku ya Jumapili kanisani kwake.